Na pia namshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu mko mahali hapa, manake Mungu amewatetea na kuwalinda, pia amewapa uzima na hata amewapeni kibali cha kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu ambayo tulianza leo, ni siku ya 15, maombi ya mfungo wa taifa, ambayo kuna mambo ambayo inatupasa tuyaombee. Mambo hayo baba mchungaji ameyasoma hapa mbele, manake mimi nikiyasoma tayari baba ameyasoma. Nadhani mshaelewa. Itatupasa tuanze ni kwa ajili ya kuomba. Watumishi wa Mungu, mkipata nafasi ya kuomba, ombeni. Omba, omba. Kuna wakati itafika haya mambo hayatakuwepo na watu watayatafuta hawatayaona, lakini ukipata nafasi omba, muombe sana Mungu. Omba, wala usijalishe kusema kwamba ninaomba vitu ambavyo labda je tunaombea watu wengine. Kuna watu wengine, yani sisi hatutaki tu ya binafsi, sio kwa ajili ya kutuombea sisi wenyewe tu. Hata tukiambia tuombe kwa habari ya taifa, tuombe, watumishi wa Mungu. Hata tukiambia tuombe kwa habari ya nchi, tuombe kwa habari ya serikali, tuombe. Tunavyoomba sisi na kuna mambo yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tutaomba ombi letu. Kwanza tutamsifu Mungu, tutamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ametutendea. Ninaamini hakuna mtu ambaye Mungu hajamtendea mahali hapa. Huo uzima ni ushuhuda tosha, ni ushuhuda tosha. Alafu tukitoka hapa tutaombea mambo ya toba ili Mungu aturehemu. Sitaweza kuyasema yote wakati huo, naamini Baba ameshayasema. Watumishi wa Mungu, tusimame na tuanze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, uliye mwema, uliye mwaminifu, uketiaye mahali pa juu sana palipoinuka, patakatifu patakatifu. Baba, ninakushukuru e Bwana, ninasema asante kwa wema na rehema zako. Bwana, ninasema asante kwa upendo wako wa ajabu. Bwana, ninasema asante hata kwa ajili ya uzima ambao Bwana umewachilia ndani yangu. Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Jehova, ninakushukuru, ninakutukuza e Bwana, ninasema asante, ni kwa neema na rehema zako, ni kwa upendo na upendo wako, kwa kuwa Bwana umetenda yaliyo mengi, umeniokoa na mauti, umeniokoa na magonjwa, umeniokoa na ajali mbalimbali. E Bwana, asante Bwana, ni kwa neema na rehema. Asante Bwana, ni kwa upendo, kwa kuwa Bwana sikustahili, lakini Bwana umenistahilisha. Ninakushukuru, unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili wewe Bwana, kwa kuwa umetenda Bwana hata juu ya nyumba yangu, kwa kuwa umetenda Bwana hata juu ya kanisa lako, kwa kuwa umetenda Bwana hata kwa yale yasiyoonekana. Baba umenitendea, ninakushukuru. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana, asante Jehova, hata kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewalinda, umewatetea, umewaponya, umetoesha kila mauti ya kila namna, umetoesha kila ajali za kila namna. Ee Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante, ni kwa wema wako, ni kwa wema wako na rehema zako ambao Bwana umenichagua, ambao Bwana umeniita, ambao Bwana ili nikutumikie wewe. Mungu ustahili Bwana kuabudiwa. Ninakushukuru, ninasema asante kwa neema yako, kwa upendo wako, kwa fadhili zako, kwa kuwa Baba wewe Bwana ni mwingi wa fadhili. Asante Bwana hata kwa yale ambayo Bwana yasionekana.
Ninaamini ya kwamba umetenda hata juu ya kanisa hili. Bwana uliye hai, tumeuona uweza wako, tumeyaona matendo yako, tumeziona ishara zako, hata kwa habari ya ujenzi wa kanisa hili. Bwana tunakushukuru. Oh Yesu, oh Baba, oh Mwokozi, wewe unatenda, wewe unatushindia, wewe ni mwema sana Yesu Kristo. Oh, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina litupasalo kuliabudu kwa jina la Yesu. Yesu Kristo umetukomboa pale msalabani Kalvari, kwa damu iliyomwagika, kwa kupigwa kwako nasi tumepona. Asante Bwana kwa ajili ya uzima, asante Bwana kwa ajili ya afya, asante Bwana hata kwa ajili ya maisha yetu. Bila ya wewe tungali wapi? Bila ya wewe ingekuwaje leo? Lakini Bwana ni mkono wako, lakini Bwana ni neema yako, lakini Bwana ni upendo wako ambao Bwana umetustahilisha, umetustahilisha. Wewe ni Mungu, umejaa neema, umejaa upendo, umejaa rehema. Unastahili wewe, unastahili wewe Bwana. Oh, tunakushukuru katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Ni kwa uzima ambao Bwana umetukirimia, tunakushukuru, tunasema asante. Sisi kina nani Baba, ambao Bwana leo hii umetuona, ambayo Bwana leo hii umetuona, haujatuacha wala hujatupungukia. Neema yako ya ajabu Bwana imetuzungukia. Wewe ni Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu umejaa rehema, si mwingi wa hasira, mwepesi wa rehema. Omba kwa habari ya toba, omba Mungu akurehemu, omba Mungu akusamehe. Yamkini ya kwamba tumekutenda dhambi ni kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana, tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako. Bwana, ukatusamehe, ukaturehemu, achilia msamaha, achilia rehema zako Yesu Kristo. Bwana, yamkini Baba wakutazama tumekutenda dhambi, yamkini Bwana hata kunena kwetu. Bwana, tumekutenda dhambi hata kuwaza kwetu, ule moyo ule mbaya, moyo wazayo yaliyo mabaya, moyo wa tamaa ya kimwili. Yesu Kristo, Bwana majeshi, Mungu wa rehema, ukatuhurumie, ukaturehemu, ukaturehemu. Tunahitaji msamaha, tunahitaji rehema zako Yesu Kristo. Baba uliye hai, hurumia watoto wako, samehe watoto wako, samehe Bwana, samehe Bwana Yesu Kristo, yale majivuno, yale majivuno, Yesu tuhurumie, Yesu tusamehe yale masimango, Yesu tuhurumie, Yesu tusamehe. Tunahitaji Baba rehema zako, msamaha wako, ukatusamehe, ukaturehemu kwa jina la Yesu. Oh, mwenye huruma, mwingi wa rehema, mwingi wa msamaha, umejaa rehema, umejaa msamaha. Yesu tuhurumie, Yesu tusamehe. Yamkini Bwana, katika njia zetu, kuenenda kwetu, matendo yetu, Yesu Kristo, hatukwenda sawa nasi Bwana, tumekaa na wenye midhaa, tumenena yenye midhaa.
Nawe Bwana umesema ya kwamba hupendezewi na wenye mizaha. Yesu tuhurumie, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Oh Bwana, takasa Baba, takasa nafsi, takasa Baba matendo yetu, njia zetu Baba, tusafishe ni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu iliyomwagika pale msalabani, Kalvari, ikapite, ikasafishe, ikatakase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, matendo yetu, njia yetu. Bwana, tuondolee kiburi, tuondolee majivuno, tuondolee tamaa, tuondolee masimango. Yesu Kristo, tulijivuna, kujiona sisi ya kwamba ndiyo sisi. Yesu Kristo, tulifanya yasiyofaa, yasiyostahili, tukajisifu. Yesu Kristo, utusamehe, uturehemu. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha, tunahitaji msamaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuombea kanisa hili kuishi maisha safi, maisha ya kiroho, ijae nguvu za Roho, Roho Mtakatifu wakati wote, katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, peke yetu hatuwezi, tunahitaji Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, shuka Bwana, tiririka ndani yangu, tiririka ndani ya watoto wako Yesu Kristo, Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, shuka Bwana ndani yangu, kwa kuwa Bwana umesema ya kwamba ndani yako nasi Bwana tulichaze neno lako kwa wingi ikakae ndani yetu. Yesu Kristo, tuinue Bwana watoto wako, inua kiroho kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ambaye Bwana umesema ya kwamba utatuacha tukiwa utatupa Roho Bwana, Roho msaidizi, Roho kweli akakae ndani yetu, akatuinue. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani ya kanisa, ndani ya watoto wako. Roho wa Bwana, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, ukalijaze kanisa lako. Roho wa Bwana, tukaongozwe ni kwa Roho, tusienende katika mwili, tukaenende ni kwa Roho. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka Bwana ndani ya watoto wako. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, tunakuita, tunakuita Roho Mtakatifu, karibu Bwana, weka makao ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watoto wako wakakuabudu kwa roho ya kweli, kwa kuwa Bwana umesema ni kwa wale wakuabudio kwa roho ya kweli, umewafananisha kama mche ulio pembezoni wa vijito vya maji inastawi hata wakati wa ukame, watoto wako wakastawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yesu, oh, tunakuita Bwana, tunakwenda kuombea nchi na serikali ili idumishe utawala bora na itawale sawasawa bila kuingiza ukabila, udini, ukanda, usiku serikali kwa upendeleo na kadhalika. Tazama Danieli aliomba Bwana juu ya taifa lake, nawe Bwana ukatenda. Tazama Bwana, wana wa Ninawi walitubu juu ya taifa lake, nawe Bwana ukaonekania. Yesu Kristo, tazama Bwana juu ya serikali, tunakulilia, tunakuomba watoto wako uliokoe nchi hii, uliokoe taifa hili Bwana uliye hai. Ee Bwana, wasituongoze kwa akili zao, wasituongoze kwa mapenzi yao. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, onekana Bwana, ingia kati, Bwana wa majeshi uliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunakataa ukabila, tunakataa uleule, tunakataa kila ubaguzi wa kila namna. Yesu Kristo, Bwana, ukatusaidie, ukatuwezeshe, ni kwa habari ya taifa hili. Yesu Kristo, tunakataa upendeleo wa kujuana, wa kikabila. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia ulio shwari ndani ya nchi kwa jina la Yesu. Ondoa Baba ulio ubaguzi, ondoa Baba mapendeleo, ondoa Baba ule ukabila ndani ya taifa la nchi. Yesu Kristo, simama Bwana, tupambane kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuombea tunakwenda kuombea bunge letu ili litunge sheria na sera zinazotekeleza zilizo na tija kwa Watanzania, na ikiwezekana sheria hizo ziandikwe lugha ya Kiswahili. Baba simama, ni kwa habari ya bunge hili. Baba onekana wewe hapo bungeni, inua Bwana walio wabunge wakanene Bwana iliyo kweli. Yesu Kristo, wasijiongoze peke yao. Bwana uliye hai, gusa Baba mioyo yao ibadilishwe. Yesu Kristo, wakaseme yaliyo kweli. Yesu Kristo, wakawakilishe kwa habari ya Watanzania sawa sawa, ya kwamba hilo bunge linawakilisha wananchi. Yesu Kristo, wakawakilishe wananchi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama Bwana, onekana Bwana, ni kwa habari ya hilo bunge. Yesu, tukakuone wewe katika bunge. Tunaombea kuombea mahakama zetu ili zitekeleze kazi zake kwa mujibu wa sheria, ziwekwe watenda haki Watanzania wote bila kupokea rushwa kwa jina la Yesu. Baba, tunakataa hizo mahakama ambazo Bwana zinawahukumu watu kwa ajili ya rushwa ambao wanaotoa. Basi Bwana, kuna upendeleo, hakuna haki, kuna manyanyaso, kuna ubaguzi. Yesu Kristo, onekana Bwana juu ya mahakama zetu, ambapo Bwana zikahukumu ni kwa haki, tukaione iliyo haki juu ya mahakama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Baba tena onekana Bwana juu ya mahakama, tukakuone wewe katika mahakama. Yesu Kristo, wanapohukumu, Yesu Kristo wakatende haki. Yesu Kristo ukashushe na hekima juu ya hao wanaosimama katika mahakama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tusaidie, tuwezeshe. Wewe kimbilio, wewe msaada, wewe vyote ndani ya vyote, tusaidie, tuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba uliye hai, Mungu mwenye nguvu, tunaenda kuombea vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu, JWTZ, polisi, usalama na kadhalika, watelekeze majukumu, wajibike kwa nafasi uliopo wanaotumika vilivyo vibaya kwa jina la Yesu. Tunakataa hayo maroho ya kunyanyasa, hayo maroho ya uonevu, hayo maroho ya Kutotenda yaliyo haki ndani ya jeshi la Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa. Bwana uliye hai, litazamie ukalilinde jeshi letu. E Bwana, likafanye kazi yako ufanisi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa Bwana tusipoongozwa na wewe sisi hatuwezi. Tazama Bwana, tusipoongozwa na wewe hata jeshi haliwezi. Linahitaji Baba msaada wako, neema yako ya ajabu. Yesu kaonekana katika jeshi hilo, tukakuone wewe Bwana ukiliongoza jeshi Baba, tukakuone wewe katika ulinzi. Yesu onekana Bwana, hivyo vyombo vya ulinzi Yesu, au polisi au salama wakatekeleze majukumu. Yesu asaidie, Yesu awezeshe, kwa kuwa Bwana peke yao hawataweza. Yesu, kwenda kuombea Watanzania kwa ujumla, ili kudumisha umoja na udugu wa Kitanzania, wasibaguane wa kabila zao, wa udini wao, wa ukanda wanaotokea, wawe wazalendo kwa nchi yao. Watanzania, Mungu awape kupenda kazi. Baba, tazama juu ya Watanzania, achilia upendo Bwana ukatawale, kwa kuwa Baba ukatuachia amri ya kwamba penda nini. Yesu, achilia upendo ndani ya nchi ya Tanzania. Yesu, achilia uzalendo wa kuipenda nchi ya Tanzania. Yesu, katuinue wewe Bwana. Yesu, katuwezeshe Mwokozi, kwa jina la Yesu, watoto wako wa Tanzania Baba, wape nguvu, wape nguvu, wakawe wachapa kazi, wakachape kazi kwa jina la Yesu. Tunakataa kila uvivu wa kila namna, tunakataa Bwana hata njia chafu za uharibifu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wakapate kwa uhalali, wakapige kazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Baba uliye hai, inua Baba, inua Bwana juu ya nchi ya Tanzania. Yesu, ukaionekanie Bwana kwa jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba utendaye mambo makubwa mno, tena ni ajabu. Watendee Bwana taifa hili la Tanzania. Bwana uliye hai, Tanzania hii tukawe wazalendo wa nchi hii katika jina la Yesu Kristo, tukapendane, tukatende kwa umoja, likawe letu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuombea baraka juu ya kazi halali za Watanzania, hasa wana wa Mungu, ili waweze kuimarika kiuchumi, wapanuke kibiashara na kuenea katika sehemu mbalimbali kwa jina la Yesu. Baraka zipo kwako Bwana, na neema zipo kwako Bwana. Ukaachie baraka juu ya watoto wako katika biashara zao. Yesu kazibariki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba uliye hai, hata kazi zao Yesu uliye hai, wape vibali watumishi wako kwenye kazi zao. Yesu Kristo ukaonekanie, kwa kuwa Bwana wewe unayetenda, wewe unayetushindia, tuonekanie Bwana, ukatubarikie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba, kama ulivyotenda kwa Ayubu, ulipombarikiwa baada ya Jaribu, lakini Bwana ukaachilia yaliyo maongezeko kama ulivyotenda Yesu Kristo, Yesu Kristo kwa Yakobo alivyong'ang'ana ni kwa habari ya zile baraka na yule malaika. Yesu Kristo ukatenda, ukambariki. Bariki Bwana kazi zetu, bariki Bwana biashara zetu, bariki Bwana hata kwenye maeneo ya kazi. Yesu onekana juu ya watoto wako, inaachilia mvua ya baraka ikanyeshe nyumbani mwao, mvua ya baraka ikanyeshe, kwa kuwa Bwana umesema katika kumbukumbu ya kwamba ukitii na kusikia hiyo sauti na kufuata maagizo, nawe Bwana utaachilia zilizo baraka. Bwana uliye hai, tazama Baba juu ya watoto wako, kwa kuwa Bwana wanahitaji baraka zako. Yesu Kristo, wabarikie, waonekanie watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, fungua Baba malango ya baraka ndani ya biashara, malango ya baraka katika vipato, vyanzo vyao vya vipato. Yesu Kristo, wafungulie watoto wako malango ya baraka katika kazi, malango ya baraka katika biashara, malango ya baraka juu ya uchumi wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bariki Baba vyanzo vya mapato yao, kwa kuwa Bwana watoto wako wanatamani kukutolea, kwa kuwa Bwana siri ya utoaji ni kubarikiwa. Wanataka wabarikiwe kwa njia ya utoaji. Yesu ainue, Yesu awezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe utendaye mambo makubwa tena ni ajabu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuombea dira ya kanisa letu, mpango mkakati wetu, ili washirika wetu wote waupokee, waupende, utekeleze mpango mkakati katika dira. Bwana, tunakuita wewe Yesu, ukafanye Bwana watumishi wako wakaupende mpango mkakati ya kwamba Bwana ukatujalie Yesu juu ya mipango ya kanisa lako, mipango mikakati katika dira Bwana, ukaonekane Mwokozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa Baba wewe unatenda, kwa kuwa Baba wewe mwenye uweza, uweza wako ni wa ajabu. Ya kwamba Baba umesema katika Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni na mtapewa. Baba, watoto wako ombi langu leo kwa ajili ya mipango iliyo mikakati ya dira Bwana juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ikatimilike. Wewe uwezaye, wewe utendaye, wewe utushindiaye, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayetenda Bwana mambo makubwa tena ni ajabu. Tenda mfalme wa tunakwenda kuombea uamsho mkubwa wa uhubiri, kuhubiri Injili iliyo hai, kuomba uamsho, maombi pamoja na maombi ya kufunga, ikiwa pamoja na kufufua mikesha ndani ya makanisa yetu. Yesu, achilia Bwana uamsho, roho ya uamsho, shuka Bwana juu ya watoto wako, roho ya uamsho, tawala Bwana juu ya watoto wako, tukakuone wewe Yesu Kristo ukiinua ile mioyo iliyozimia. Yesu Kristo, inua Bwana mioyo ya watoto wako, inua Bwana, achilia Uamsho ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu tusaidie, Yesu tuwezeshe, achia Baba uamsho ndani ya kanisa hili. Fufua Baba, fufua Bwana, fufua mikeshe, fufua Baba maombi ya kufunga. Yesu tusaidie, Yesu tuwezeshe. Wewe utendaye, wewe uwezaye, unayetenda Bwana mambo makubwa, tenda Bwana juu ya uamsho ndani ya kanisa. Yesu Kristo, fufua Bwana hata mikeshe ndani ya kanisa. Yesu Kristo, tukakuone wewe Bwana, tukakuone wewe Mwokozi, wewe unayetenda Jehova, wewe mwenye mamlaka. Yesu, inua roho ya uamsho, inua Bwana hata watenda kazi juu ya kanisa lako. Yesu Kristo, inua Bwana ile injili, injili iliyo hai, injili isiyo na mawaa. Baba achilia, Baba inua Bwana juu ya watoto wako ile injili, ile injili. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, inua wewe Bwana, inua wewe Mwokozi, ile injili, injili iliyo hai, watoto wako Bwana wakalihubiri jina lako Yesu Kristo, Bwana uliye hai, tenda Baba, wewe unayetenda, wewe unayeinua, wewe mwenye mamlaka, hakuna kama wewe, wewe utendaye mambo makubwa, tena ni ajabu. Tenda Baba, tenda Mwokozi, katika jina la Yesu. Tunaenda kuombea watoto wetu maombi maalum kabisa, maana adui kwa sasa ana mikakati mibaya kabisa kwa kupitia utandawazi uliopo simu, email, YouTube na Instagram na kadhalika. Hiyo mitandao Baba, juu ya watoto wetu. Yesu, oh, waokoe wewe Bwana. Yesu, oh, waponye wewe Bwana watoto wetu, wewe uliye kimbilio, wewe uliye tumaini. Yesu wasaidie Baba, wasaidie Bwana, epusha magumu juu yao, epusha Baba yasiyofaa watoto wetu. Yesu, uonekanie wewe utandawazi. Yesu, wanapotea Baba uliye hai, wakomboe Bwana, waokoe Bwana matendo machafu ambayo Bwana yamkini wanafanyiwa wale watoto. Yesu waokoe, epusha Bwana, epusha Baba, hata kule mashuleni wanakokwenda. Yesu walinde, Yesu watetee watoto wetu. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, tunakuita, tunakukimbilia wewe, ndio msaada juu ya watoto wetu. Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wawezeshe. Ondoa Baba yaliyo mabaya, ondoa Baba kila roho chafu dhidi ya watoto wetu, ondoa Baba mazoea yasiyofaa, yasiyostahili, tabia chafu juu ya watoto, ondoa Bwana maroho machafu juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wakomboe wewe, waokoe wewe, waponye wewe watoto wetu. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tenda Baba juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakataa kila uharibifu juu ya watoto, tunakataa kila maanguko juu ya watoto, tunakataa kila mabaya ya kila namna juu ya watoto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu aokoe, Yesu atetee. Bwana uliye hai, tunakukimbilia wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Bwana Baba, watazamie watoto wetu Yesu. Kuna mambo mengi yanatendeka yenye kuumiza, yenye kusikitisha juu ya watoto Bwana Yesu waokoe, Yesu atetee, Yesu aponye katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waokoe Bwana, Watetee wewe Bwana watoto wetu, kwa kuwa wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi. Yesu watetee, epusha mabaya ya kila namna, epusha unyanyasaji wa kila namna, epusha uharibifu wa kila namna, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mabaya juu ya watoto, Yesu yenye kuumiza, Yesu yenye kuumiza, wakina mama wanalia ni kwa habari ya watoto wao, wakina baba wanalia ni kwa habari ya watoto wao. Yesu wasaidie, Yesu wawezeshe, yenye kuumiza tunakataa Bwana kila mabaya juu ya watoto wetu. Yesu wasaidie, Yesu wawezeshe, kuna mabaya Bwana yenye kuumiza juu ya watoto wetu. Yesu watetee, Yesu waponye wewe, ondoa mabaya Bwana, ondoa mabaya juu ya watoto katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu watazamie, Yesu watazamie walio watoto wetu. Yesu waponye watoto wetu, Yesu waokoe, Yesu wasaidie, Yesu waonyeshe, Yesu toa Bwana yaliyo magumu yenye kuumiza. Kina mama wanalia kwa habari ya watoto, kina baba wanalia kwa habari ya watoto. Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, waponye wewe Bwana, ni kwa habari ya watoto. Yesu watazamie wale watoto wetu, Bwana ukawaokoe, Bwana ukawaponye, Bwana waponye Yesu na njia za mauti. Yesu waponye Bwana na kila aina mabaya. Yesu waponye Bwana, ni kwa jina la Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Mwenye huruma, Baba wahurumie, Baba watazamie, Baba waokoe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wa ajabu, Baba waonekanie, waponye Bwana, waponye na mauti, waponye wewe Bwana na kila aina magumu, kwa jina la Yesu. Tunaombea mama wajawazito juu ya maneno walioyasema, vyakula wanavyokula, maana watoto huchukua tabia za wazazi wao wakiwa tumboni mwa mama zao. Tunakataa Bwana kila urithi wowote wa yale mabaya juu ya watoto hao kutoka kwa mama zao, hata kwa yale ambayo mama zao waliongea wakati wako tumboni, hata kwa vyakula vile walivyokula wakati Baba watoto wako tumboni. Yamkini ya kwamba kuna vitu ambavyo Bwana vimetua na kufika kwa watoto. Yesu Kristo, kila urithi mchafu juu ya watoto hawa, kila tabia mchafu juu ya watoto hawa, kila maneno yaliyonenwa yasipate kusimama, yasipate kuwa kwa ajili ya watoto hawa, kwa jina la Yesu. Oh, Yesu unaweza. Tunapinga na kukataa kabisa majanga ya aina mbalimbali katika nchi yetu kama vile mafuriko, ukame, njaa na vita, nzige na utekaji, watu na ajali mbaya na vitendo barabarani, ujambazi, ushoga na milipuko madawa kulevya. Tunakataa, tunapinga kila mauti, kila mabaya, kila utekaji, kila ushoga, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ujambazi wa kila namna tunakataa, kila ukame katika jina la Yesu Kristo tunakataa Hayo maroho machafu, maroho ya ushoga tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayana mamlaka juu ya watoto wako. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, tusaidie, tuwezeshe. Tunakataa kila ujambazi, tunakataa kila mabaya, ulio ukame ndani ya nchi hii, tunakataa kwa jina la Yesu. Mafuriko, ukame, njaa, Yesu tutazamie, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyetenda, umetenda wakati wa korona. Yesu katusaidia na korona ikafutika kwa jina la Yesu. Ondoa njaa katika nchi hii, ondoa ukame katika nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Onekana wewe Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wa ajabu. Tunakataa Bwana kila ubaya, kila matendo mabaya, kila tabia mbaya, ulevi wa kila namna, ulevi wa madawa ya kulevya, tunakataa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kuombea viongozi wetu wa kamati kuu, yaani askofu mkuu na safu yake, ili waliongoze kanisa la Bwana katika njia sahihi, utakatifu na wawe umoja. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, uliye mwema, tazama Bwana, Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, uliye mwema, uliye mwaminifu, katika jina la Yesu tunaombea Bwana viongozi Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba ukaonekane katika kurugenzi, katika jina la Yesu, kurugenzi tisa, Bwana ukaonekane kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukashirie wewe Bwana, ukawezeshe wewe Bwana katika kurugenzi, kwa kuwa Baba kurugenzi ni mabega, urahisisha utendaji katika kazi ya kanisa lako Bwana, ukaitazamie Bwana, ukailinde Bwana, ukainue ili ukurugenzi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaenda kuombea vyuo vyetu vyote vya Biblia, kuwaombea walimu wa vyuo pamoja na wachungaji ambao hawajasoma waende wakasome. Baba, asante hata kwa ajili ya hivi vyuo, kwa sababu ya kwamba Bwana wewe ndio uliyevileta ili Bwana watumishi wako wakapate kujifunza, ili Bwana watumishi wako wakapate kuongezeka, ili Bwana watumishi wako wakapate kuinuliwa. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Baba uliye hai, ukavinue Bwana katika jina la Yesu chuo cha Biblia, ili Bwana watumishi wako na wale ambao kwamba bado hawajakwenda Bwana kwenda kusoma wakapate kusoma. Wape Bwana moyo Bwana watumishi wako wakapate kusoma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tenda Bwana, tenda Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuombea kanisa letu ili katika mipango iliyonayo kujishughulisha huduma za jamii, hospitali, mashule, kumbuke na milango njia katika jambo hili. Yesu, onekana Bwana juu ya kanisa lako kwa ajili ya mipango ile ya kwamba kufungua shule na hospitali. Yesu katuwezeshe, kwa kuwa Bwana pekee yetu hatuwezi. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako wa ajabu ambao Bwana ukatimilike jambo hili likapate kuwa katika jina la Yesu Kristo. Kama ushindo Bwana ukatende, Bwana ukaonekane kwa jambo hili likatimilike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaenda kuombea utendaji wa karama za kiroho takatifu ndani ya kanisa. Baba, ukatende kwa karama za kiroho ndani ya kanisa lako Bwana. Inua waombaji, inua Bwana, inua watoto wako Yesu, Wale watenda kazi fungua Bwana zile karama za kiroho ndani yao. Baba, watoto wako wakawe wasomaji wa neno lako. Baba, watoto wako Bwana wakanene kwa lugha ngeni, kwa kuwa umesema kwa ishara hizi zitafuatana na waaminio, watanena kwa lugha ngeni. Bwana ukawajalie, ukainue Bwana, ukaachie karama za kiroho ndani yao, karama ya kupambanua neno, karama ya hekima. Yesu Kristo, ukaachilie karama za maono. Yesu Kristo, ukaachilie ndani yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, waonekanie watoto wako, inua Bwana zile karama ndani yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuombea afya za watumishi wa Mungu pamoja na familia zao, kuombea afya za washirika wote wa Mungu, waokolewe na mauti zisizo na sababu, waponywe kubwa kwa mawazo hizi na njia ambazo shetani anazitumia kuwapiga watumishi wa Mungu ili kuondoa watawanyike. Tunakataa kwa jina la Yesu. Yesu kasimamia watumishi wako. Yesu kawape afya njema. Yesu kawalinde na kuwatetea. Yesu kawaponye Bwana. Yesu kawaepushe mabaya, ukaepushe kila magonjwa ya kila namna. Kwa habari ya afya zao, toesha Bwana yale magonjwa mbalimbali, toesha Bwana hiyo presha ya watumishi wako, toesha Bwana yale maumivu katika miguu yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wape afya njema, wape uzima. Yesu kaonekane kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa Bwana wewe utendaye ni wewe Mungu mwenye uzima, ni wewe Mungu mwenye mamlaka. Tenda Baba juu ya watumishi wako kwa jina la Yesu, wape afya njema, wape nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu Baba uliye hai, tenda Bwana juu ya watumishi wako, kwa kuwa wewe ndiyo tumaini lao, wewe ndiyo kimbilio lao, wewe ndiyo msaada wao. Hawana msaada mwingine ila msaada watoka kwako. Yesu kawasaidie, Yesu kawatetee, Yesu kawaponye, ponya magonjwa, ponya Bwana kila ajali, ondoa Bwana juu ya watumishi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hata watoto wako wa kanisa hili. Yesu simama, Yesu onekana, Bwana waponye watoto wako wa kanisa hili. Yesu Kristo, achilia Bwana ule uzima ndani yao, achilia Bwana eneo afya ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, tenda Bwana juu ya watoto wao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuombea mambo ya ujenzi wa kanisa letu la mahala hapa, kwa sababu tupo kwenye ujenzi. Yesu akahusike kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Baba, kama mengine alivyotimilika, Yesu likatimilike na ili ambalo Bwana linalokuja mbele kwa habari ya ujenzi wa kanisa hili, kwa kuwa Bwana pekee yetu hatuwezi, lakini uko Mungu unayeweza, uko Mungu utendaye mambo makubwa mno, tena ni ajabu. Yesu katutendee watumishi wako mahali hapa Bwana, ukaachilie hata utoaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, inua Bwana ule ujenzi wa kanisa lako. Yesu Kristo, tupe nguvu, tuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika Baba ujenzi wa kanisa hili tunakuita, tunakuita wewe Yesu, kutusaidie. Yesu katuinue, Yesu katuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Onekana Yesu, onekana wewe mfalme, onekana wewe Mungu uliye hai kwa habari ya ujenzi wa kanisa hili, kwa kuwa wewe ni Mungu na Baba, tunaamini unakwenda kutenda kwa habari ya ujenzi wa kanisa hili. Haya, kila mmoja Anaenda kujiombea. Jiombee, jiombee mahitaji yako, jiombee maombi yako, jiombee mwenyewe, jiombee chochote kinachokutatiza. Simama na Bwana, omba kwa Bwana. Bwana anafanya wepesi, Bwana anakuinua leo. Omba kwa Bwana chochote ambacho uliona ni kigumu katika maisha yako, kimbilie Bwana, mwambie Bwana, sema na Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, watazamie Bwana watoto wako hata kwa habari ya maisha yao. Yesu Kristo, watazamie Bwana watoto wako hata kwa habari ya biashara zao. Yesu Kristo, watazamie Bwana watoto wako hata kwa habari ya kazi zao. Yesu Kristo, fungua Bwana vyanzo vya mapato, watoto wako wakapate fedha kwa jina la Yesu. Unasikia machozi ya wenye haki yako Yesu Kristo, sikia Bwana juu ya maombi ya watoto wako, ukawatazamie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu asaidie, Yesu abarikie Bwana, hata katika vyanzo vyao vya mapato. Yesu aonekanie Bwana kwa jina la Yesu, hata katika biashara zao Yesu abarikie kwa jina la Yesu, hata maeneo ya kazi zao Yesu Kristo, wape vibali watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Bwana uliye hai, wasaidie, wawezeshe Baba, watoto wako wana mahitaji wengine Bwana ni ya kiroho. Yesu Kristo, amsha Bwana, achilia Bwana Roho wako, Roho Mtakatifu ndani yao, akawaongoze, akawainue. Yesu Kristo, achilia wema wako na fadhili zako Yesu Kristo, zikawafuate watoto wako siku zote za maisha yao. Yesu Kristo, fungua Baba pasipokuwa na njia Bwana, fungua Baba hizo njia, njia za uchumi, fungua Bwana hizo njia, njia za biashara, fungua Bwana njia ya watoto wako Yesu Kristo. Bwana uliye hai, wasaidie, wawezeshe watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya, kwa sababu tumemuona Bwana, tumemuona Bwana Yesu. Tunakushukuru Mwokozi, tunasema asante ni kwa wema na rehema zako, tunasema asante ni kwa upendo na upendo wako wa ajabu, kwa kuwa Bwana umetuonekania Yesu. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana. Asante Yesu ni kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Yesu. Baba, asante Yesu, wewe ni mwema sana, wewe umejaa upendo, umejaa rehema. Tunakushukuru Bwana ni kwa wema wako na rehema zako, ni kwa upendo wako ni wa ajabu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Mfalme, umeonekana leo juu ya watoto wako Yesu. Baba, umefanya jambo jipya juu ya watoto wako. Tunakushukuru Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante kwa ajili ya wakati unastahili. Kwa kuwa Bwana umetenda Mfalme. Asante Yesu, ni kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Ninaomba nikushukuru. Amen.